Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na issue ambayo ameizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Ibra, msanii kutoka Konde Music Worldwide, Konde Gang. Ni kwamba Ibra bwana ameamua kuweka wazi kuhusiana na changamoto ambazo alikuwa akizipitia kipindi ambacho Harmonize alikuwa yuko katika mahusiano na POSHY Queen. Kwa hiyo baada ya Harmonize kuachana na POSHY bwana, ni kwamba sasa mambo yameanza kuwekwa bayana. Kwa mujibu wa Ibra, ameanza kuzungumzia hii situation na ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimeacha watu wengi sana mdomo wazi kushangaa kwamba kumbe hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Unajua, kama unakumbuka vizuri kipindi cha Harmonize na date na Kajala, tunakumbuka kwamba Angela ndo alikuja kutoboa siri, Angela na Mwijaku by the way, wote walikuja kutoboa siri kuhusiana na tabia ambazo Kajala alikuwa nazo. Kwa mujibu wa Angela alisema kwamba walikuwa kama vile Kajala alikuwa anazuia mambo ya sapoti ya wasanii wa Konde Music wasipate kutoka kwa Harmonize, na hata Mwijaku naye pia alishawahi kusema siku moja kwamba Kajala alikuwa anazuia kwenye swala la kuokota, yani alikuwa anashindwa kuokota kwa Harmonize kipindi yuko katika mahusiano na Kajala. Sasa this time around ni kwamba hiyo issue imebadilika, imekuja kwa upande wa POSHY na muhusu POSHY sasa hivi, na huyu ni Ibra. Ibra bwana ndo amezungumza kwa mara ya kwanza kwamba POSHY alikuwa kama vile yani alikuwa na tabia fulani, kulikuwa kuna attitude ambazo POSHY alikuwa nazo ambazo Ibra yeye zilikuwa zinamtatiza, anashindwa kuelewa kwamba sometime alikuwa akimsalimia POSHY, POSHY alikuwa haitikii. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Ibra amekizungumza na kimeibua mjadala mzito sana huko mitandaoni. Watu wengi sana wameshangaa kusikia kwamba Ibra akiwa anaelezea situation kama hiyo kwamba POSHY sometime alikuwa anamchunia, akimpa hai, POSHY ananyamaza kimya bila kujibu, na ni kitu ambacho Ibra mwenyewe amesema kwamba kilikuwa kinamtatiza na alikuwa anashindwa kuelewa kwamba kwa nini mambo kama hayo yanatokea au sababu haswa ilikuwa ni nini kupelekea mpaka shemeji yake POSHY Queen alikuwa haitikii salamu zake. Umeona bwana eh? Na sasa hivi ndio hivyo tena wameachana. Kwa hiyo Ibra ndo maana nadhani amepata hiyo nafasi, amepata uhuru wa kuzungumza vitu kama hivi. Nadhani kipindi ambacho Ibra angekuwa labda Harmonize angekuwa bado yuko close na Ibra, sorry, Harmonize angekuwa bado yupo katika mahusiano na Ibra, Ibra hii issue asingeisema, lakini kwa vile tayari mahusiano haya yameisha, basi moja kwa moja Ibra amefanya interview na kuzungumzia kuhusiana na hiyo issue ambayo ilikuwa inamtatiza kipindi ambacho Konde yuko katika mahusiano na POSHY. Sasa hapa kuna peji mbalimbali zimekuja kuzungumzia swala hilo. Kama unavyoelewa kwamba hii imekuwa ni moja kati ya topic ambazo zimemake headline sana huko mtandaoni baada ya Ibra kuzungumzia hii issue, kwa sababu Ibra tunafahamu kabisa kwamba ndo moja kati ya watu wa karibu sana wa Harmonize, ni msanii ambaye yuko pale Konde Gang kwa muda wa takriban miaka 4 sasa hivi inaelekea. Kwa hiyo hiki kitu alichokisema bwana kimefanya watu wengi sana washtuke na kushangaa kuona kwamba kumbe POSHY Queen bwana alikuwa hata mashemeji alikuwa anawachunia. Bwana kwenye swala la salamu akipewa na mashemeji zake alikuwa anawachunia. Kwa hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba bwana, moja kati ya interview ambayo ina trend sasa hivi huko mitandaoni ni ya msanii Ibra akieleza kuhusiana na ex shemu wake POSHY Queen, huku akisema kwamba POSHY Queen bwana alikuwa hamsemeshi pale anapompa salamu. Umeona bwana eh? Lakini pia kuna peji nyingine hapo ameandika kwamba bwana POSHY alikuwa salamu aitikiza mashemeji zake. Lakini pia kuna peji nyingine hapo amesema kwamba bwana lawama zimeanza baada ya kutoka, yani kwamba baada ya POSHY kuondoka Konde Gang au kuachana na Harmonize, sasa ameanza kutupiwa lawama. Kwa mtu asome bwana Ibra amedai kwamba POSHY Queen ni mmoja kati ya mashemeji ambao alikuwa hawaelewani nao na hajui kosa lake lilikuwa ni nini. Umeona eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nadhani Ibra ameshuhudia mashemeji kama watatu pale wa Harmonize. Nadhani enzi za Brianna watatu au wanne. Nadhani tokea kipindi Sara yupo, nadhani Ibra naye pia alikuwepo. Kwa hiyo tokea enzi hizo yani za Sara, Brianna, Kajala and then this time around ni POSHY. Kwa upande wa Kajala nadhani na Ibra walikuwa wanaelewana kwa sababu unakumbuka kabisa kwamba Ibra alikuwa anamuita Kajala mama na Kajala naye pia alikuwa anamuita Ibra mwanangu. Kwa hiyo nadhani utakuwa unakumbuka kuhusiana na hiyo situation, walikuwa na chemistry nzuri tu, walikuwa na maelewano mazuri tu, lakini hatujawahi kuona ukaribu wa POSHY na Ibra hata siku moja, na hatimaye ndo tumekuja kupata hizi siri za ndani kabisa kwamba POSHY Queen alikuwa mixer kumlia buyu Ibra pale anapomsalimia. Aha. Peji nyingine anasema kwamba bwana, nilikuwa sielewani na POSHY. Ibra amezungumza hivyo.
Nilishawahi kumsalimia na hakuwa anaitikia. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kutokana na hizi scenario ambazo Ibra amezizungumza bwana, comment zimekuwa ni nyingi sana. Umeona eh? Comment zimekuwa ni nyingi, wadau ni wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho Ibra amekizungumza kwamba alikuwa anamsalimia shemeji yake na shemeji yake alikuwa haitikii. Kwa mfano, kwa mtu hapa kwamba bwana, kuwa makini kijana, Harmonize hachelewi kukudhalilisha, anarudiana naye shwa, utaiweka wapi sura yako? Kuna watu wanauliza hivyo kwamba Harmonize bwana ni mtu ambaye ana ile tendency ya kwamba akiachana na girlfriend wake anarudiana naye. Umeona, hiyo tumeanza kuishuhudia kwa Kajala. Hatujui kwamba kwa POSHY nayo pia inaweza ikajitokeza, lakini ilishawahi kujitokeza before, nadhani unakumbuka. Kwa hiyo inaweza ikajitokeza tena. Sasa wanasemaga kwamba mapenzi hayana dhamana, mapenzi hayana guarantee bwana, muda wote yanaisha, muda wote yanarudi. Kwa sasa kwa hiki kitu ambacho amekizungumza Ibra kuanza kuzungumza sifa mbaya kumhusu POSHY Queen, watu wanasema kwamba Harmonize anaweza akarudisha majeshi kwa POSHY, alafu Ibra sura yake ataiweka wapi? Itakuwa kwamba pale POSHY akiwepo, Ibra itakuwa akanyagi Konde Village nyumbani kwa Harmonize kutokana na maneno ambayo ameyazungumza huko mitandaoni. Naam. E bwana, comment nyingine ambayo imejitokeza bwana ni kwamba kuna mdau hapa amekuja ameandika kwamba huyu anaitwa Kapi Bara 001 amesema kwamba huyo POSHY alikuwa itikii salamu zako, alikuwa anakumind, anahisi wewe ndio kowadi wa kaka yako. Umeona bwana. Kuna mdau hapa amehisi kwamba labda POSHY alikuwa na mind Ibra low key, akiwa anahisi kwamba Ibra ndio mtu ambaye alikuwa anamuunganisha, labda anamuunganishia kaka yake wanawake. Umeona bwana, kuna mtu anasema kwamba bwana, wewe mtoto kweli una akili, umezungumzaje vitu kama hivyo, wakirudiana itakuwaje? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kuna sababu bwana alikuwa anakunyima mpaka chakula pale Konde Gang au vipi? Hilo nalo pia ungesema. Kuna mtu amesema hivyo. Kwa mtu anasema kwamba Ibra anampenda sana Kajala na alikuwa anamuibia hela za Angela anampatia. Okay, sijui alikuwa anamaanisha nini. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, siku zote mlikuwa wapi? Leo hii kaachika ndo mnaanza kusema kwamba mlikuwa mwelewani. Tatizo liko kwa Hamo. Kwa nini kila mwanamke anamwambia kwamba atumie? Okay, sijui hapa alikuwa anaandika. Hapa ameandika comment ambapo huku mwishoni hapaeleweki. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana sasa huyu kijana amevaa nini hapo? Huyu anazungumzia vazi ambalo Ibra alikuwa amelivaa kipindi anafanya hiyo interview. Umeona kuna mtu mwingine anasema kwa hiyo Ibra ndo ameamua avae hijabu wakati anafanya interview. So hizo ni comments ambazo zimejitokeza. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Kwa hiki kitu ambacho Ibra amekizungumza kumuhusu POSHY. Unahisi kwamba kinaweza kikaja kumgharimu iwapo kama Harmonize akiamua kurudiana na POSHY? Weka maoni yako hapo chini, utakuwa tukisoma na kureplay kila comment kama nilivyosema hapo awali. Na pia vile vile cha msingi zaidi, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu, make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.